Ninawakaribishani tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Huko ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Basi kwa niaba ya wenzangu wote mtakaowaona humo, ninawaahidi kwamba tumewaandalia mapochopocho na maanjumati mwanzo mwisho. Mpenzi mtazamaji, tangu kupigwa rasmi kipenga cha shughuli za upigaji kura, wagombea wamekuwa wakitoa ahadi kadha wa kadhaa, nyingi zikilenga kumaliza ufisadi na zingine kuleta maendeleo, kukuza uchumi wa nchi na kipato cha wananchi. Ripota wetu Bwana Godwin Bonde amezuru mitaa mingi hapa jijini Dar es Salaam kuongea na wananchi kuhusu hizi ahadi. Hii hapa taarifa ya Bonde.
Na Bwana Masoko, kama kawaida, nimezuru mitaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam kuuliza wadau wanaichukulia vipi hizi ahadi kede kede. Bwana Masoko, wananchi wameonekana kuchangamka sana. Wengine wanasema kwamba wanaiona mbingu katika miaka 5 ijayo, lakini nilipohoji kama wananchi wanazichambua ahadi hizi, Bwana Masoko, nusura nipigwe mbata. Oh my God. Wanasema tathmini ya nini wakati ahadi zinajieleza zenyewe? Mfano wa ahadi hizi Bwana Masoko ni haki ya Mungu, jamaa zangu wa bodaboda nao wameahidiwa kupewa viungo bandia kutoka China, maana wameonekana wanavunjika vunjika ovyo. Ah, Mungu wangu, kwa maana sasa hivi wafanye fujo za kutosha, hata wakivunjika vichwa, shingo, viungo vyao vipo. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante sana Bwana Bonde kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hapa ninaye mchambuzi wetu mzee wa busara. Karibu mzee, tupe maoni yako. Asante Bwana Masoko. Mimi naomba niseme hivi, hii siasa ya ahadi zisizokuwa na mwelekeo ni product ya kizazi hiki. Hivyo unasema wananchi wapiga kura ndio wakulaumiwa? Ndio, maana wamekubali kudanganywa kweupe. Lakini mzee, wewe huoni kama wagombea hawa pia wamechangia kwa kiasi fulani? Mimi nasisitiza, shida ni wananchi wasiopenda kufanya tathmini. Hapa angekuwepo rafiki yangu mwalimu, angesema hivi:
Nyie mko hapa, naomba mnisikilize kabisa. Sasa nyinyi ndio lulu kabisa kabisa. Nyinyi ni almasi. Nyinyi sasa hivi ni sawasawa na mwali, yaani nyinyi ndio mwali. Mmekaa sehemu hivi mnasubiri kutolewa tarehe 25 Oktoba, mkitoka tu wanaume mbalimbali kabisa kabisa wanakuhangaikia. Lazima ujitambue kwamba wewe ni lulu. Sasa wengine wana nia ya ukweli kabisa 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 kabisa, wengine wana nia ya uongo uongo. Hili lenye nia ya uongo hili linakudanganya danganya kabisa bila uoga kabisa kabisa. Linakwambia nitakupeleka Dubai, anakudanganya kwamba anamiliki ndege. Ndege wapi? Wakati hata baiskeli hana. Sasa wale watakatifu wale wanakuja kabisa kwa dhati kabisa, wanakwambia kabisa, mimi ni maskini lakini nimekupenda, nataka nikuoe, niwajue wazazi wako. Sasa hapa naomba tusikilizane kabisa kabisa. Uhalisia wa ahadi za wagombea ndio utumike kuwajulisha wapiga kura kama wagombea wana nia ya kweli ama ni wapigaji ama ni Mission Town.
Mtazamaji, naamini umemsikia mzee wa busara. Shukrani mzee. Mpenzi mtazamaji, unatazama Pilau hapa studioni, tumeshaupakua ubwabwa.
Sasa nampisha mpishi mwenzangu Sutia Brown ambaye ataongezea mapochopocho, usibanduke.
Yuhe! Karibu katika sinia la mapochopocho. Leo tunamwendea hewani mmoja wa wagombea ambaye anawania kiti cha ubunge na ameonyesha ukakamavu katika kampeni zake. Hello kijana, unatokea jimbo gani? Maana una bipu kweli kweli. Samahani mheshimiwa, sijaelewa swali lako. Jimbo langu linahusika vipi? Mimi ndugu, sina muda wa kupoteza. Nataka kushughulikia wananchi wa jimbo langu. Naam, sasa mimi nimekubipu kwa shughuli hiyo hiyo bwana Saidi Kubembea. Umeonekana uko makini sana na kampeni hizi na umeahidi mambo mengi. Je, kuna ukweli wowote ama unafanya masiara mheshimiwa? Wacha uzushi aise. Unadhani kazi tunafanya ni ya masiara? Kama una swali litakalowasaidia wananchi, naomba nikuombe ujishughulishe na mambo muhimu ya kujenga taifa. Samahani mheshimiwa, nina swali la kizushi. Sasa wananchi wa Mabungo unaotaka wakupigie kura, umewaahidi kwamba wakikuchagua kuwa mbunge utawatajia waliokwapua fedha za escrow. Hayaya, Kubembea, ntarudi Mabungo kutanua. Kwaherini ndugu zangu waandishi, tutaonana. Ndio, hapo umegonga penyewe. Nitawataja wote bila kumwacha yeyote. Hauna ulihusika. Kama sio ulihusika, basi babako. Kama sio babako, basi kiongozi wako. Lakini mheshimiwa, kama mzalendo, mbona usiwataje tu? Wewe umezaliwa jana nini? Huelewi siasa. Tuache tunaijua siasa. Mbunge hawezi kushtakiwa kwa jambo atakalolisema akiwa ndani ya bunge. Kijana, wataalamu wanakuambia ana immunity. Hilo nalifahamu mkuu, ila kama unahitaji bunge likulinde, ina maana una uhakika na huo ushahidi. Maana kama ni ukweli, mahakama itakuprotect. Wewe huelewi siasa, achia wanaoelewa. Maana unaonekana kazi yako ni kushadadia mambo tu. Hivi wale waliotajwa na Tobo Lissu hawakutosha? Ya Bwana Saidi Kubembea kasepa bwana. Du! Je, mpenzi mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusu hizi ahadi kedekede wagombea wanazotuahidi? Nichafulie kurasa zangu za Facebook, yani Sutia Brown, na Twitter, yani @SutiaBrown, na nitafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Shukrani Bwana Sutia Brown kwa mapochopocho hayo. Kama ilivyo kawaida, hapa kibarazani tunaye kijana Jembe na mzee wa busara. Najua kuna wengi mnaweza mkajiuliza dada Kipere yuko wapi? Nina kila sababu za kuwaambia dada Kipere amepata shavu, amechaguliwa na shirika moja la kimataifa, ameenda kuwa mwangalizi wa uchaguzi, kwa kimombo wanaita observer election. Pumbavu wewe, sio observer election. Ni observer election. Bwana we, nadhani wameshatuelewa. Haya, tuendelee. Kama hujaelewa mpenzi mtazamaji, katafute dictionary au mchukue mtoto wa jirani ama mtoto wako ambaye anasoma English media, mwambie akudadavulie zaidi. Kama kawaida, tuanze kwako kijana Jembe. Una maoni gani juu ya ahadi hizi za wagombea? Bwana simuoni Jembe, mzee wa busara, umempeleka wapi Jembe?
Wewe bwana Masoko, subiri. Wewe muone lile lipumbavu linavyomdanganya yule mtoto.
Najua nini? Ngoja nikwambie mambo ya ukweli we mtoto. Hiki kipindi cha PilauTV cha kwangu, yule Masoko nimemwajiri, au siwe? Busara nimemwajiri. Sikiliza, kuna simu zinaitwa smartphone, unazijua usijui? Sasa kile kiwanda, yani mimi mtoto wa nje, yule pale babangu mzazi anatengeneza ile zile smartphone, si unazijua? Yani sasa hivi nataka nikimaliza kutengeneza hiki kipindi, nataka nikanunue helikopta na mimi. Sasa hivi nishawaagiza vijana kule Masaki nyumbani kwangu kule. He, wewe unajua mimi nakaa Tandale. Mimi mtakukaa Tandale wewe vipi wewe boya nini? Pumbavu wewe tena zumbuku huku. Ndio hivyo unavyomdanganya huyo binti. Hebu kuja hapa tuendelee na kipindi.
Duh, ona Jembe anapiga fiksi kweli kweli, yani anadanganya. Sema kizazi cha sasa hivi ni kudanganyana tu. Mzee wa busara, zile ahadi ulizokuwa ukizungumzia ndiyo kama hizi ahadi feki.
Hehe, haki ya Mungu, eti anasema mimi na wewe ametuajiri na anakaa Masaki, eti babake wa kambo anatengeneza smartphone. Haki ya Mungu Jembe, huo ni uongo. Oya, sikiliza basi kaka mkubwa, acha kuchonka. Huyu mtoto umemwona Busara? Hii toto, si unajua tena kaka mkubwa, lazima kidogo tunamweka sawa. Sasa tena unaanza kuzingua Busara, afu ni kwa sijakata, unajua mimi nakwambia utaishia hivyo hivyo kwa kaa mimi. Unadhania ilisema soko limepata kazi hapa bure? Ili lidanganya kwenye CV kwamba sijui lenyewe linafanya kazi Deutsche Welle, sijui CNN Kiingereza na kijulia wapi. Maana nilisikia hapa mmeshindwana, sijui observer election, sio observer election ile pale inaitwa hivi election observer. Jembe, taratibu taratibu, maana umeanza kupagusa mahala ambapo sio. Sasa kwenye CV na kuhusu nini? Kirudi kwenye mada husika, Jembe, afadhali ya mimi nimedanganya, lakini napiga mzigo kikamilifu kikamilifu, tofauti na wewe. Wewe ni muongo na unatoa ahadi zisizotekelezeka. Kwanza moja, wewe unakaa Tandale, tena Tandale bondeni kule. Alafu vile vile kazi yako wewe unauza juisi ya miwa tena pamoja na miwa kwenye mkokoteni. Na sasa hivi tuna mpango wa kumtembelea kila anayeonekana kwenye runinga hizi majumbani mwao.
Kaka mkubwa, kwa hiyo unaamua kuniua live wao? Shamwambia Shori nini angalie kideo saizi. Aya, shaumbuka mzee mzima.
Oya, sikiliza, ndio maana hiyo topic ya kuja kwangu tunaanza kwa Kipele, Busara kwako, miwa mwisho, au sio? Hakuna, tunaanza na kwako. Kaka mkubwa, basi mdogo mdogo, ukiwa unaua mdogo mdogo, sio unaua kila mtu anajua, si unajua vishori nini, shatoa namba za simu, si unajua Jembe Star. Haki ya Mungu, naona huu mjadala leo Jembe amegonga pabaya. Sasa naomba tumalize mjadala. Narudia nilivyosema mwanzoni. Hizi ahadi tuzitathmini na tuzipime kwa kina. Yaani hapa rafiki yangu mwalimu angekuwepo angesema.
Sasa nataka niseme. Sasa unaliona jitu hili limedanganya kwenye CV, tulikuwa hatujui, lakini limedanganya danganya danganya kabisa kabisa. Lakini hili lingine nalo sio baya kabisa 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 kabisa. Hili limedanganya, limepitiliza. Smartphone babake wa kambo. Sasa mwisho wa siku huyu binti anakuja kushtuka, tayari ni mjamzito. Sasa anapokuwa mjamzito anamtafuta Jembe, kipindi kimekusha. Jembe amerudi kwenye kazi yake ile ile anaifanya sasa hivi ya miwa. Sasa Jembe na anaanza kumchenga chenga, maskini ya Mungu, amepanga chumba kimoja Tandale, mvua ikinyesha anaanza kutafuta ndugu. Sasa hii ni sasa kabisa kabisa. Na wanasiasa walagai, wanasiasa Mission Town, kiwapa ile kula tu miaka 5 yanamiliki gorofa nzuri kabisa kabisa, alafu wewe unakuwa zumbukuku, Ukipita unasema mbunge wangu yule. Hapa nyumbani kwa mbunge unaishia kunyosha vidole. Sasa nimeamua kabisa nikifunge mwenyewe kabisa kabisa kipindi hiki. Maana naona Masoko ameshapewa makavu na jembe. Sasa amekuwa mdogo kama Piriton. Sasa nataka niwaambieni usiku mwema. Kwa elini.